Simama mahali pale ulipo, naomba uweke mkono wako mmoja katika moyo wako napokwenda kumshukuru Mungu wakati huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa ajili ya pendo lako na neema yako. Asante kwa ajili ya wakati huu mzuri ambako Mungu unakwenda kusema tena na maisha yetu, e Bwana. Roho Mtakatifu, tuna shauku nawe uliye mwalimu mwema. Tunatamani Bwana utufundishe na kutuelekeza na kutuonya. Kuna mambo mengi ambayo tunahitaji kusikia kutoka kwako, ambayo ni msingi utakaotusaidia katika siku nyingi za maisha yetu ambazo Bwana utatujalia kuwepo katika uso wa nchi. Libarikiwe na liinuliwe jina lako Bwana, maana kwa neno lako utakwenda kuyajenga na kuyaimarisha maisha yetu, e Bwana. Pokea sifa na utukufu, maana utakwenda kunijalia mtumishi wako kunena tu yale yaliyo makusudi yako ambayo Bwana umekusudia tusikie katika siku ya leo. Pokea sifa na utukufu mwaminifu, kwa sababu Kristo Yesu utayafanya hayo na kuzidi. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen. Shangilie Bwana Yesu unapokaa. Siku ya leo tutakwenda kujifunza somo linalosema mtu mwenye akili. Ikiwa unaandika, andika mtu mwenye akili. Andiko letu la somo ni Timotheo wa pili sura ile ya pili na mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya pili na mstari wa 7. Mtu mwenye akili. Biblia inasema kwenye Timotheo wa pili sura ya pili na mstari wa 7, yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Naomba ufahamu jambo hili litakalo kusaidia. Mungu amewekeza ndani ya mwanadamu akili kama zana muhimu yenye kumwezesha kutimiza kusudi la kuishi kwake duniani. Tunaenda pamoja. Mungu amewekeza akili ama ametoa akili kama nafasi ya kumwezesha mwanadamu kutimiza kusudi la kuwepo kwake. Lakini pia waweza kuandika jambo hili, linaweza likakusaidia. Mungu hutumia akili kama mtaji wa kuwasaidia watu wake katika maeneo mbalimbali ya maisha. Mungu hutumia akili kama mtaji wa kuwasaidia watu wake katika maeneo mbalimbali ya maisha. Naomba nikufundishe jambo hili litakalo kusaidia kwa kina sana siku ya leo, ili ikupe shauku kupokea kila aina ya akili ambayo Biblia inaitaja katika maandiko, ili ikusaidie kukamilisha mambo mengi katika siku ambazo Mungu atakujalia kuishi. Amen. Sasa naomba tufahamu jambo moja. Mara nyingi Wakristo wengi tumekuwa na tabia, tunapojaribu kufanya mambo na ikaonekana yameshindikana katika maisha, mara nyingi tunakimbilia na kuhitimisha ya kwamba ni shetani. Ni kweli eh? Lakini kuna maeneo mengi kwenye maisha tunashindwa kufanikisha yale ambayo tumekusudia au ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yetu, sio kwa sababu ni shetani, bali kwa sababu kukosa akili katika eneo husika kumefungua mlango wenye kuruhusu kushindwa kwenye eneo hilo. Tunaelewana eh? Angalia Mithali 24 mstari wa 30 mpaka wa 34, tumuone ndugu huyu kama mfano wa kutufundisha na kutuelekeza. Mithali 24 mstari wa 30 mpaka wa 34. Biblia inasema, Nalipita karibu na shamba la mvivu. Sema shamba la mvivu. Okay. Na shamba la mizabibu la mtu asiye na akili. Sema asiye na akili. Umesikia neno vizuri eh? Anasema kumbe lote pia limemea miiba, uso wake ulifunikwa kwa viwavi, na ukuta wake wa mawe umebomoka. Ndipo nilipoangalia na kufikiri sana, naliona nikapata mafundisho. Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Sikiliza, anasema mwandishi alienda kwenye shamba la mtu mvivu na mtu asiye na akili. Watu hawa wamewekeza muda katika kulima, wamewekeza fedha katika kununua shamba, wamewekeza nguvu nyingi katika kupanda. Lakini anasema kuna maeneo ambayo watu hawa walikosa akili. Anasema eneo mojawapo ni kwamba ukuta wa ulinzi uliokuwa umejengwa katika eneo walilofanya uwekezaji ulikuwa umebomoka. Maana yake ilikuwa ni rahisi wanyama kuingia na kushambulia mazao, si ndio eh? Okay. Anaeleza jambo jingine, anasema nimekuta katika shamba miba imemea. Anaeleza mambo mengi ambayo walikosea. Anasisitiza tena, anasema niliwakuta viwavi, maana yake hawakupuliza dawa kwa ajili ya kutunza mimea iliyokuwa shambani. Ila kumbuka, ni watu wenye bidii, ni watu waliowekeza nguvu, waliowekeza fedha, waliowekeza muda katika project ya kilimo chao. Ndipo anahitimisha, anasema watu hawa pamoja na bidii walio nayo, kwa sababu wamekosa akili ya kuwasaidia nguvu na rasilimali walizowekeza zilete faida, anasema ijapokuwa wametia bidii kwenye kazi hiyo, kile watavuna ni umasikini na uhitaji kwenye maisha yao. Unaiona hiyo hali vizuri eh? Nisikilize, andika jambo hili litakusaidia. Andika jambo hili litakusaidia. Bidii katika maisha isipofanya kazi kwa kushirikiana na akili, maisha ya mtu huishia kupata hasara. Kwa lugha rahisi, bidii pasipo akili ni kuuchosha mwili. Wakristo wengi mmekuwa mnatia bidii katika mambo mengi, lakini hamuoni matokeo ya bidii yenu, kwa sababu kile mmepungukiwa ni akili, ni ufahamu, ni uelewa unaotakiwa ili kukusaidia kupata matokeo unayoyatarajia. Tunaenda pamoja eh? Na nitafundisha aina mbalimbali za akili hapa zitakazokusaidia. Kwa hiyo tuassume kwamba huyu mtu angekuwa ni Mkristo wa leo, angeenda kwa kila mchungaji akizunguka akisema ninahitaji maombi kwa sababu ninalima na kufanya kazi kwa bidii, lakini roho ya hasara inanifuatilia. Si ndio mnavyosemaga eh? Tena angeenda akaambiwa leta na sadaka tukuombee, lakini kwa kuwa tatizo halijashughulikiwa, hata kama mwaka unaokuja atarudi katika project ya kilimo, uwe na uhakika atarudi katika mzunguko wa kushindwa, kwa sababu tatizo sio bidii, tatizo sio shetani, tatizo ni kukosa maarifa, ufahamu na akili wa kumsaidia kupata matokeo. Kwa hiyo kinachozuia kati ya bidii yake na hatima yake ni kupungukiwa ufahamu. Sisemi kwamba shetani huwa hafanyi vita na bidii mbalimbali ambazo watu wanafanya kwenye maisha, lakini si kila wakati. Kuna maeneo mengi tumeshindwa, si kwa sababu ni shetani, ila kwa sababu tumepungukiwa akili, tumepungukiwa ufahamu, tumepungukiwa maarifa yenye kutusaidia ili kuunganisha bidii zetu na matokeo tunayoyatarajia.
Mwambie jirani yako, jipatie akili. Mwambie tena, jipatie akili. Sasa natamani nifundishe aina kama 5 6 hivi za akili, chache tu miongoni mwa nyingi zitakazo kusaidia. Biblia inataja aina mbalimbali za akili, aina mbalimbali za ufahamu. Aina ya kwanza zinaitwa akili za kumtafuta Mungu na kumjua. Moja ya akili unayoihitaji kwenye maisha yako, moja ya ufahamu unaohitaji kwenye maisha yako ni akili ya kumtafuta Mungu na kumjua. Angalia Zaburi ya 53 mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu. Zaburi 53 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Biblia inasema, mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Ametenda uovu wa ufisadi na kuchukiza, hakuna atendaye mema. Toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Kila mtu amepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata moja. Mwandishi wa Zaburi anaeleza, anasema Mungu alitazama duniani akatafuta mtu mwenye akili, akakuta wote walioonekana ulimwenguni hawakuwa na akili, na kukosa akili ya kumcha Mungu kulisababisha watende matendo yaliyo maovu. Nisikilize vizuri. Kila atendaye dhambi, tatizo ni kupungukiwa na akili. Mwangalie mwenzako kama ana akili timamu ama zimepungua. Anaeleza vizuri hapa, anasema wanatenda maovu, wanatenda mambo yasiyopasa, alafu anaeleza sababu ni nini. Anasema wamepungukiwa na akili. Kwa sababu akili ya namna gani? Anasema akili ya kushindwa kumtafuta Mungu. Kwa lugha rahisi, kila wakati tunapoongeza ufahamu kuhusu Mungu ndivyo tunavyoelekea karibu na kutenda yale yanayompendeza Mungu. Unanielewa sasa eh? Kwa hiyo unahitaji ufahamu, unahitaji akili ya kumcha na kumjua Mungu. Angalia kwenye kitabu kile cha Mithali 6:32. Mithali sura ya 6 na mstari wa 32. Biblia inasema, kumbuka tumesema yeyote anayejihusisha na maisha ya dhambi ni tafsiri halisi ya kwamba amepungukiwa akili yenye kumsaidia kumcha na kumwabudu Mungu, si ndio eh? Ona sasa kwenye Mithali hiyo 6:32 anasema, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Kwa hiyo unapoona mtu anajihusisha na maisha ya dhambi, anajihusisha na maisha ya uzinzi na zinaa, tafsiri halisi mtu huyu amepungukiwa akili za kumcha na kumjua Mungu, kwa sababu wingi wa ufahamu kuhusu Mungu unamfanya mtu kuchukia dhambi na kupenda Mungu. Tunaelewana pamoja eh? Andika pia jambo hili litakalo kusaidia. Mtu anapopata akili ya kumcha Mungu hukamilishwa na kuwa mtu mwenye akili timamu. Mtu anapopata akili ya kumcha Mungu hukamilishwa na kuwa mtu mwenye akili timamu. Mtu anapopata akili ya kumcha Mungu hukamilishwa na kuwa mtu mwenye akili timamu. Kwa hiyo uchaji wa Mungu kwenye maisha unategemea na kiwango cha akili na ufahamu wa kumcha Mungu alionao mtu. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, ukiona mtu anaukataa wokovu, hitimisha tu kwenye moyo wako ya kwamba ana tatizo la akili, hajakamilika. Na ngoja nikwambie, Kama mtu hamchi Mungu, ina maana hajakamilika katika eneo lake la akili. Na kama hajakamilika katika eneo lake la akili, tunamtarajia kuona anafanya mambo ambayo tunapoyatazama hata sisi wenyewe yanatushangaza. Na ndiyo maana mara zote huwa nasisitiza, ni marufuku kwa mabinti kukubali kuolewa na kijana ambaye hajaokoka. Huwezi kumchukua mwenda wazimu na kwenda kuingia naye kwenye agano ukaishi naye ndani, atakusumbua. Hata usiposema amen, ni hivyo. Utaishia maisha ya kupigwa, utaishia maisha ya kusemwa, utaishia maisha ya kuonewa, utaishia maisha ya kuletewa wanawake nyumbani. Kwa sababu gani? Sio yeye ana tatizo la akili, amepungukiwa akili zenye kuleta utimamu inayoitwa akili ya kumcha Mungu. Na nisikilize, mtu anapopewa akili ya kumcha Mungu, akili hii huwa inamkamilisha mtu kwenye kila eneo la maisha yake na kumfanya kuwa mtu mwenye akili timamu. Umenielewa vizuri kwenye hiyo aina ya kwanza, eh? Bwana asifiwe. Aina ya pili ya akili huwa inaitwaga akili ya darasani. Akili ya darasani ni akili ambayo hudhihirika kwa kupitishwa na kupimwa kupitia mitihani na majaribio mbalimbali ili kupima uelewa na ujuzi alionao muhusika katika eneo mahususi. Sasa naomba nikwambie jambo litakalokusaidia. Ulimwengu wa leo umejaa watu wengi wenye akili inayopimwa kwa elimu ya darasani, lakini imepungukiwa na watu wenye akili katika maeneo mengine ambayo ni muhimu. Na ndiyo maana tuna wasomi wengi waliosoma lakini wanabehave kana kwamba hawajapita shule kabisa. Kwa lugha rahisi najaribu kusema, kutegemea akili hii pekee katika kuendesha maisha yako kuna kuweka katika nafasi ya kudhalilisha elimu yako. Akili ya darasani inalenga kukufanya kuwa mtaalam expert kwenye eneo fulani mahususi katika eneo hilo. Na watu wengi wanaitegemea akili hiyo pekee katika maisha na wanajivuna na kuhisi wana akili. Kuna watu huwa wanajihisi wenye akili kwenye maisha kwa sababu walipata division 1. Kuna watu wanajihisi wana akili katika maisha kwa sababu walipata chuoni first class. Lakini tunapowatazama na kuyaangalia maisha yao, tunawaona kama watu wasio na akili, kwa sababu wamekamilishwa kwenye eneo moja, lakini wamepungukiwa kwenye maeneo mengine ya akili ambayo ni ya msingi na ya muhimu kwenye maisha. Ukibaki kwenye eneo moja la akili na ukapelea kwenye maeneo mengine kwenye maisha, kuna mahali utakwama. Mwambie mwenzako, kuna mahali hautafika. Simaanishi kwamba usisome kwa bidii, simaanishi kwamba usifanye vizuri darasani, lakini akili ya ufahamu wa masomo pekee hautoshi kukukamilisha na kukufanya kuwa mtu wa maana kwenye maisha. Utaangalia Danieli 1:3-4, inaeleza namna ambavyo wakina Danieli walipitishwa darasani ili kupima kiwango cha akili yao katika ujuzi na uelewa wa mambo mbalimbali ambayo walipewa nafasi ya kujifunza. Inaitwa akili ya darasani. Danieli 1:3-4. Na mara nyingi watu ambao hawakufanikiwa kudhihirisha uwezo wao katika eneo hilo la akili, mara nyingi wamekuwa wanakata tamaa na kujiona ni kama wamepoteza mwelekeo wa maisha, si ndio, eh? Lakini naomba nikwambie, hata kama una rekodi ya kuwa hukuwahi kufanya vizuri darasani na maisha yako ya elimu yaliishia yalipoishia, bado aina nyingine za akili zinaweza kuyabeba maisha yako na ukafanikiwa zaidi ya mtu aliyeshinda katika eneo la akili ya darasani. Narudia tena kusema, dunia imejaa idadi ya watu wengi waliofanikiwa kwenye maisha nje ya mfumo wa elimu wa kawaida na wakatoboa. Kwa hiyo kama uliikosa hiyo nafasi, isiwe sababu. Na dunia imejaa wasomi wengi masikini wasio na hela, kwa sababu wana akili ya darasani katika taaluma, hawana akili ya kutafuta pesa. Mwangalie mwenzako usoni alafu usiseme neno.
Simaanishi usisome, nasisitiza hili jambo. Simaanishi upuuze nafasi ya elimu. Ninachotaka nikuoneshe ni kwamba haupaswi kuitegemea akili ya darasani kama eneo pekee. Mungu amekusudia ukamilishwe katika maeneo mbalimbali ya ufahamu ili uweze kufanikiwa kwenye maeneo mengi kwenye maisha yako. Na mpaka hapa tunapoendelea unajiona kabisa kwamba eneo pekee ulilo na akili ni akili ya darasani, nyingine zote una. Na ndiyo maana maisha yanakuwa magumu. Sipingi elimu, mimi ni mkufunzi. Sipingi elimu. Lakini nataka nikuoneshe ili ni ufungue ufahamu wako unapoishi katika maisha haya, ujue kuna vitu unahitaji zaidi ya kitu kimoja ambacho umekishikilia kwenye maisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na dunia tunayoishi, wasomi wengi wanajivunia kuwa wamesoma. Mimi nafikiri katika ulimwengu huu mimi nitajivunia kuwa nina hela. Yaani nahitaji elimu yangu hii niliyo nayo isinitambulishe kama vile ambavyo pesa ambazo Mungu atanijalia kuwa nazo ziniseme mbele za watu. Brother, unahitaji hela. Mwambie mwenzako unahitaji hela. Mwambie geuza makaratasi kuwa pesa. Mwambie geuza GPA kuwa hela. Bwana asifiwe. Aina ya pili ya akili, si ndio eh? Tuna aina nyingine ya tatu ya akili, inaitwa akili ya kutafuta pesa. Inaitwa akili ya kutafuta pesa. Unapojifunza mambo haya, Mungu akusaidie ili mwishoni tunapokwenda kuomba, mwambie Mungu, nijalie akili katika maeneo haya ili niweze kufanikiwa kwa wepesi kwenye maisha yangu. Inaitwa akili ya kutafuta pesa. Si jambo hili litakalo kusaidia, na ikiwezekana andika. Pesa huwaendea watu wenye akili ya kuitafuta na kuizalisha. Pesa huwaendea watu wenye akili ya kuitafuta na kuizalisha. Kwa lugha rahisi najaribu kusema, ufahamu wa namna ya kutafuta na kuzalisha pesa ni mlango wenye kuiruhusu fedha kuja katika uelekeo wa maisha yako. Kila wakati unapoongeza ufahamu wa namna ya kutafuta fedha, kila wakati unapoongeza ufahamu wa namna ya kuzalisha kiasi unachokipata, unafungua mlango wa kuisababisha pesa kuja katika njia ya maisha yako ambayo hapo kabla ulikuwa unaiona ikienda kwenye maisha ya watu wengine. Unajua kuna watu wengi, kuna Wakristo wengi mnajiulizaga maswali, hivi wengine wanawezaje kuwa na pesa? Mbona mimi sizioni? Ukiona mtu anafanya anachofanya na unashindwa kuelewa namna gani anafanya, jua kuna anachojua ambacho wewe hujui. Umenisikia? Ukiona mtu anafanya jambo na anafanikisha na hauelewi namna gani anafanya, maana yake kuna anachojua wewe hujui. Ni lazima ukubali kujifunza. Angalia Mithali 8 mstari wa 9. Mithali 8 na mstari wa 9. Biblia inasema, Mithali 8:9, yote humwelea yule afahamuye, yote huelekea mbele yao waliopata maarifa. Nataka uone kipengele B. Anasema mwandishi, yote huelekea mbele yao waliopata maarifa. Kwa lugha rahisi, kadiri unavyojiongezea maarifa kuhusu namna ya kupata pesa na namna ya kutunza fedha na namna ya kuzalisha kiwango cha fedha zaidi kwenye maisha yako, ndivyo unavyofungua njia yenye kuivuta fedha kuja kwenye maisha yako. Maarifa ni mlango unaovuta vile unavyojifunza kuja kwenye maisha yako. Anasema yote huelekea mbele yao waliopata maarifa.
Maarifa huwa yanafungua njia kuelekea kule kwa watu wanaoyatafuta na kuyataka. Mara zote nimekuwa nawasisitiza na nawaambia hapa kanisani na narudia, utajiri sio dhambi kama ambavyo umasikini sio utakatifu. Umenisikia nilichosema? Utajiri sio dhambi kama ambavyo umasikini sio utakatifu. Wakristo wengi wanafikiri utakatifu, umaskini ni utakatifu. Mungu hajakusudia hivyo tangu awali. Watu wengi wanafanya bidii, wanafanya kazi, ni wengi, lakini kwa nini hamuoni matokeo? Mmepungukiwa akili katika eneo la fedha, mmepungukiwa ufahamu katika eneo la fedha. Kwa hiyo bidii yako na hatima yako inazuiliwa na gepu lililopo katikati, linaitwa ujinga. Sasa endelea kuwa unatembelea mitandao ya kijamii kila siku, unatazama Zari amenunua gari gani na amefanya nini. Endelea kufuatilia wakina Hamisa Mobetto, endelea kufuatilia wakina Zuchu wamesema nini, wameimba nini. Endelea tu. Wakati wenzako wanaendelea kujifunza namna ya kupata fedha na kuongeza uzalishaji, wewe endelea kupoteza muda. Tutaelewana uzeeni. Mara nyingi nimekuwa nawaambia hapa, usipoitaabisha akili ujanani, utautaabisha mwili uzeeni. Usipoitaabisha akili ujanani, utautaabisha mwili uzeeni. Wakati wenzako wazee wenzio tunaenda kucheza gofu, si unajua ile sio michezo ya kila mtu eh? Wakati tunakwenda kucheza gofu, wewe unakwenda kucheza bao. Ni swala la muda tu. Ni swala la muda tu. Mwambie mwenzako ni swala la muda tu. Kwa hiyo akili ya kutafuta fedha na kufanya uzalishaji. Tunahitaji fedha katika maisha kuliko unavyofikiri. Nisikilize, fedha ni hitaji la vizazi vyote katika nyakati zote. Injili iweze kwenda inahitaji fedha. Watoto waweze kusoma tunahitaji fedha. Tuweze kujenga nyumba tunahitaji fedha. Huduma iweze kupiga hatua tunahitaji fedha. Ndiyo maana tunahitaji Mungu atupe akili ya kutafuta fedha ili tuweze kukamilisha na kufikia malengo ambayo Mungu ameyakusudia kwenye maisha yetu. Tunahitaji fedha, tunahitaji akili ya kutusaidia, na Mungu yuko tayari kuwapa watu akili yenye kuwawezesha na kuwasaidia kuwapa fedha. Na wakati mwingine makanisa mengi yamekuwa yanafikiri kuwafundisha watu kuhusu masuala ya uchumi na fedha ni mambo yasiyo ya kiroho. Wewe ndo hujaokoka. Na kwa taarifa yako, watu wote waliotembea na Mungu vizuri katika vizazi vyao walikuwa ni watu wenye nguvu ya uchumi. Ibrahim alikuwa ni mtu tajiri, Biblia inamtaja mpaka wakati anaondoka. Ayubu ni mfano mzuri. Biblia inasema alikuwa ni mtu mcha Mungu kwenye kitabu cha Ayubu 1, lakini ni mtu aliyekuwa na mali nyingi. Kwa nini? Mungu aliachilia akili na ufahamu uliowasaidia kumcha Mungu na kujua namna ya kupata fedha. Ni kweli tunaishi kwa imani, lakini hatulipi kodi kwa imani. Bwana asifiwe. Tunaelewana vizuri. Tunaelewana vizuri. Kwa hiyo tumeangalia kwenye Mithali 8 na mstari wa 9, B anasema yote huelekea mbele yao waliopata maarifa. Maana yake kadiri unavyopokea maarifa ndivyo unavyoruhusu nguvu ya fedha kuja katika njia ya maisha yako. Lakini pia tumeona hapo ya kwamba kadiri tunapokuwa na bidii katika uzalishaji ndivyo tunavyopokea zaidi. Nisikilize, usipokuza uwezo wako wa namna ya kushughulikia eneo la fedha na uchumi, Kuna baraka hautakaa ukaziona katika maisha yako, hata kama utakuja kanisani tutakuombea na kukuwekea mikono kwenye kichwa mpaka upate kipara. Kwa nini? Ni kiwango cha uwezo na ufahamu wako kinaamua Mungu anaachilia rasilimali kiasi gani kwenye maisha yako. Kama unabisha, kamuulize mwanamke yule mjane ambaye Elisha alimwambia akaombe vyombo kwa jirani zake. Ni wingi wa vyombo uliamua Mungu anaachilia muujiza kiasi gani. Vyombo vilipoisha muujiza ukaisha, kwisha habari yake. Huwezi kupokea zaidi ya kiwango cha ufahamu katika eneo la fedha, haiwezekani. Ni ngumu. Mwambie mwenzako ni ngumu. Angalia Mathayo 25 mstari wa 16 na mstari wa 20 mpaka wa 21. Najua tunapoendelea unaanza kujipima kabisa ya kwamba na eneo moja tu la akili ya darasani. Mathayo 25:16 alafu mstari wa 20 mpaka 21, Biblia inasema, mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Mstari wa 20, akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizozipata faida. 21, Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Ona hilo jambo eh? Mtu huyu alikuwa ana uwezo, ana akili, alipewa kidogo, akawa na uwezo wa kukizungusha na kukizalisha, kutengeneza faida. Aliporudi bwana wake akasema, una deserve kupewa zaidi ya hichi ulichopewa. Usipokuza uwezo wako katika eneo la fedha na uchumi, unazuia baraka zako katika eneo la fedha kwenye maisha yako. Unahitaji akili. Akili. Nisikilize, usipokuwa na akili ya fedha, unaweza ukajikuta unatumia gharama kubwa kuwekeza kwenye project mbalimbali na hauoni faida, ili hali kuna watu wanaanza biashara wakiwa na mitaji midogo, na baada ya miaka 3, 4 mpaka 5 wanaanza kuajiri watu wengine, wanaonekana kuwa matajiri. Akili ya pesa na uzalishaji. Na ngoja nikwambie, pesa ni hitaji, nimesema, la vizazi vyote katika nyakati zote. Na ndiyo maana Mungu anasisitiza watu kufanya kazi kwa bidii, watu kujifunza kufanya uzalishaji, watu kujifunza kuweka akiba, na hata kuoa mke ambaye anaingiza mapato kwenye familia. Vijana wangu wa kiume, naendelea kusisitiza siku zote, ni marufuku kuoa mwanamke ambaye anakutegemea wewe tu kufanya kila kitu nyumbani. Ni marufuku. Wengine wanafikiri kwamba kufanya hivyo ni kinyume cha tamaduni zetu. Hatuishi tu kwa kadiri ya tamaduni. Neno la Mungu linasema nini? Ukisoma Mithali 31, anatajwa mwanamke anayefaa kuwa mke kama mtu ambaye anapambana. Anasema kwa mapato ya mikono yake huona shamba akalinunua. Ni marufuku. Ukitaka kuchumbia binti, swali la kwanza muulize, dodosa, unajishughulisha na nini? Nini unafanya? Inawezekana akawa haingizi pesa nyingi, hazalishi, lakini dalili ya kwamba ana kitu anachojishughulisha ni ishara njema ya kwamba hata ukimpa pesa zaidi za mtaji anaweza kuzalisha zaidi. Ogopa kuoa binti ambaye unamchukua kutoka nyumbani kwao amekaa eti kwa sababu amemaliza degree anasubiri kazi. Hafai. Utaleta mzigo nyumbani. Maisha ni halisi sana. Maisha ni halisi sana. Na mara nyingi nimekuwa nawasomea ile andiko la Mithali 11:22 ambayo inasema, kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili. Yaani kwa lugha rahisi, ingekuwa leo naandika Biblia ningesema kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika pisikali isiyo na akili.
Uzuri wa mtu sio kipimo pekee. Maisha yanaenda zaidi ya uzuri na muonekano wa mtu. Pesa za ada ya watoto hazilipwi kwa uzuri. Kodi ya nyumba hailipwi kwa uzuri. Mahari hailipwi kwa uzuri. Kijana wangu, kapige kazi. Natumia lile andiko, tumepewa bure, toeni bure. Wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana pamoja eh? Tunahitaji akili ya kutafuta pesa. Mabinti zangu, Mungu aamshe akili zenu. Jifunzeni kupambana na kutafuta fedha. Biblia inasisitiza mwanamke wa Mithali 31 ni mtu mwenye uwezo wa kufanya kazi na kuchangia maendeleo katika familia. Vijana wangu, ukiniletea hapa binti nataka kuoa, swali la kwanza nitakuuliza, anajishughulisha na nini? Na kama hana anachojishughulisha, uwe na uhakika nitakuchana live ya kwamba oa kwa hasara yako mwenyewe. Mna mfano mzuri wa mchungaji wenu hapa, namna ambavyo anapambana, namna ambavyo tunashirikiana pamoja, namna ambavyo maisha yanasogea kwa kasi, namna ambavyo huduma hii inaenda. Ikiwa utashindwa kujifunza kwa kuona, basi una matatizo makubwa sana, kwa sababu mfano halisi tupo hapa, unaona. Na wanaume, wadada, kufanya kazi kwa bidii isiwe sababu ya kuwadanga, isiwe sababu ya kuwalalia. Maana kumekuwa na jamii ya wanaume, vijana wa kiume wasiotaka kufanya kazi, hakuna anachokifanya, yuko nyumbani, anataka kila kitu mwanamke ampatie. Ni ujinga. Mwambie kijana mwenzako kama yuko pembeni yako, mwambie tafuta pesa bro. Tunaenda aina ya ngapi ya akili? Ya nne inaitwa akili ya kutumia muda vizuri. Unahitaji kuwa na akili ama ufahamu ama maarifa ya kutumia muda vizuri. Hii akili ni akili ya namna gani? Au ni ufahamu wa namna gani? Ni akili ama ufahamu wenye kutuwezesha kutafsiri mambo na kufanya maamuzi yenye faida kwenye maisha kulingana na muda. Ni ufahamu wenye kutuwezesha kutafsiri mambo na kufanya maamuzi yenye faida kwenye maisha kulingana na muda. Sikia jambo hili litakusaidia na uandike. Siri ya mafanikio katika maisha imefichwa ndani ya muda. Siri ya mafanikio katika eneo lolote la maisha, iwe ni uchumi, iwe ni mahusiano, iwe ni chochote, huduma, imefichwa ndani ya muda. Nisikilize, haifai kuutazama muda kama masaa tu. Tunapaswa kuutazama muda kama fursa iliyobeba nafasi ndani yake ya kumruhusu Mungu kuyawezesha maisha yetu kwenye maeneo mbalimbali. Muda unapokuja huwa umebeba nguvu ndani yake yenye kumwezesha mtu katika eneo fulani. Nyakati na majira zinapokuja kwenye maisha zimebeba kusudi lenye kumwezesha mtu. Kwa hiyo muda wako unapofika, na usiwe na akili ya kutumia nafasi katika muda ule, uwe na uhakika utaambulia hasara. Majira ya masika yanapofika, wakulima wanajua ni wakati wa kuwekeza shambani. Muda umekuja, wanajua nini cha kufanya. Wakati wa kiangazi wanajua ni wakati wa kuvuna na kuweka akiba. Kwa sababu siri ya mafanikio katika eneo lolote la maisha umefungwa ndani ya muda. Vijana wengi na watu wazima wengi wanalia na wana uchungu juu ya maisha kwa sababu wakikumbuka nafasi walizowahi kuzipata katika maisha na wakashindwa kuzitumia, mioyo yao inajawa na uchungu na macho yao yanatawaliwa na machozi. Ukikaa na watu wazima wengi na kuzungumza nao, moja ya jambo ambalo wanajutia, anakwambia Nilipokuwa kijana, laiti ningejua ningefanya hivi, maisha yangu leo yasingekuwa hivi. Nini kilitokea? Alipungukiwa akili ya kujua namna ya kutumia muda kuachilia matokeo yatakayokuwa na msaada kwenye maisha yake kwa miaka mingi inayokuja. Kwa hiyo matumizi sahihi ya muda ni daraja linaloyaunganisha maisha yako ya leo na maisha yako yajayo. Andika hilo, litakusaidia. Matumizi sahihi ya muda ni daraja linaloyaunganisha maisha yako ya leo na maisha yako yajayo. Muda, muda. Angalia Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 na mstari wa 32. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12 mstari wa 32. Biblia inasema, na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende, vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Sikiliza hilo jambo. Wana wa Isakari walikuwa na akili ya kujua nyakati, na kwa sababu walijua katika kila nyakati nini jamii ilitaka kufanya, Biblia inasema ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Unapojua kutumia muda vizuri, unatoa nafasi ya kuyatawala maisha na kukamilisha malengo uliyoyakusudia kwenye maisha yako. Akili ya muda ikiwa kidogo kwenye maisha yako, kuna mambo mengi utashindwa, na baadaye ukiwa mtu mzima sana utakuja kujuta. Unahitaji akili ya muda kama wana wa Isakari. Biblia inasema watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Kwa hiyo muda umebeba nafasi, umebeba baraka. Kuna mabinti ulifika muda walipokuwa wanatakiwa kuolewa waliwahi kulinga, ninawafahamu wengi tu. Lakini leo baba tuombee. Mchungaji, tunaomba maombi, Bwana Mungu atende. Yule yule aliyekuwa analinga na kujisikia anajiona pisikali, anaanza kuona ni kama jioni inakaribia, ni kama jua linakaribia kuzama, ndipo akili inamjia. Kipindi kile alikuwa anasema siwezi kuolewa na fulani kwa sababu hana hela. Leo anakuambia baba niombee yoyote ambaye Bwana atamleta sawa. Matumizi ya muda. Muda umebeba nafasi nyingi na fursa nyingi. Nisikilize, kuna vijana leo wanapewa nafasi ya kwenda shule kusoma, lakini hawataki, kwa sababu wakiangalia maisha ya nyumbani wanaona kila kitu kipo vizuri. Wazazi wanawalazimisha na kuwasihi, mwanangu soma, nenda shule. Hajui kwamba ni kipindi ambacho muda unaachilia manufaa yatakayomsaidia kwa siku nyingi za usoni. Lakini yeye anatazama hapa, wakati ukifika atakuja kulia kwa kushindwa kukamilisha mambo mengi. Kumbe tatizo ni kukosa akili ya muda na nini cha kufanya. Kuna watu, kuna wanaume wanawatesa wake zao, wanaona watoto wao ndio ndugu zao. Mmeshawahi kuona hizo familia? Yaani baba anawapenda watoto kuliko mama. Ni jambo la ajabu sana. Mimi nawaambiaga pale nyumbani kwangu, wote mmetukuta mpaka mtoto wetu. Yaani huyu ndo rafiki yangu, mimi na yeye ndo maisha yetu wote. Wengine wote mtakuja mtasepa. Yaani mimi na yeye ndo mazima. Sasa unapendaje faida unasahau mtaji? Kwa sababu biashara inaanza na mtaji, ndipo inakuja faida. Sasa unakuta wanaume wengi wanafanya mambo ya namna kama hiyo, wanawatesa wake zao, wanawasumbua. Yale mambo anapoyafanya anaona ni kama jambo la kawaida, kumbe ilikuwa ni wakati mzuri wa kumuonesha upendo na kujali. Watoto wanapoona ukimtesa na kumtaabisha mama yao, Huwa wanaumia na wananyamaza. Na ndiyo maana watoto wengi wakishafanikiwa huwa wanaonesha upendo kwa mama zao kuliko baba zao wanapokuwa watu wazima, na wanaume wanaanza kulalamika ya kwamba wanampenda mama yao kuliko yeye. Kumbe wanahisi ya kwamba wamefanikiwa, ni wakati wa kumfariji mama na kuhakikisha moyo wake unafurahi. Tumia muda wako vizuri. Mara nyingi nimekuwa nawaambia njia rahisi ya kufanya watoto wetu waje watupende sana tutakapokuwa watu wazima ni kumpenda mama yao. Mwambie mwenzako ni hivyo tu. Muda umeficha mambo mengi. Angalia Zaburi 90 mstari wa 12. Zaburi 90:12 utaona Biblia inasema, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wenye hekima. Zaburi 90:12, mtunga Zaburi anaomba anasema, Mungu nijalie kuzijua siku zangu ili nitumie maisha yangu kwa faida. Kwa nini? Anahitaji akili za namna ya kutumia muda vizuri ili asije kujuta baadaye. Kuna watu leo tunawahubiria habari za Yesu, tunawaeleza ya kwamba Yesu anakupenda, unahitaji kuokoka, anapotezea. Lakini kuna wakati inafika atatamani hata kupata nafasi ya mtu wa kumuongoza sala ya toba na kumwombea, anaweza akamkosa. Ni kushindwa tu kuwa na akili ya kutumia muda vizuri. Bwana asifiwe. Amen. Kwa wakati wako pia utasoma kitabu kile cha Mwanzo 30:25 mpaka 30. Mwanzo 30:25 mpaka 30. Aina nyingine ya faida au aina nyingine ya akili ni akili ya kuishi na watu vizuri. Unahitaji akili ama ufahamu wa kuishi na watu vizuri. Ni akili ya muhimu sana katika maisha na itakusaidia. Zaburi 133 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi 133 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni yashukayo mpaka upinde wa mavazi yake. Kwa hiyo wale mnaonaga mchungaji wenu nafuga uchebe, ni makuhani walikuwa pia wanakuwa na ndevu. Kwa hiyo hata anasema hapo kama ndevu za Haruni. Si mmesikia mfano eh? Kwa hiyo sio kasema mchungaji hajaokoka mbona anatunza ndevu sana. Anaeleza hapa mtunga Zaburi anasema ni jambo linalofaa, ni jambo linalopendeza, ni jambo zuri ndugu kuishi pamoja kwa umoja. Labda niliweke hivi vizuri, okay, kwa namna hii. Umoja sio kufanana ila ni kukubaliana. Umoja sio kufanana ila ni kukubaliana. Watu wanapoamua kuwa wamoja haimaanishi ya kwamba hawana tofauti, ila tumeamua kuziona na kuzitazama tofauti zetu na kuamua kuzipuuza, ila lengo la kutuleta pamoja linakuwa ni la muhimu zaidi kuliko tofauti zinazoweza kujitokeza katikati yetu kwa sababu ya mambo mbalimbali kwenye maisha yetu. Kwa hiyo mnapotafuta kuwa wamoja kwenye familia, tunapotafuta kuwa wamoja kanisani, haimaanishi ya kwamba tufanane katika historia za maisha, tufanane katika kiwango cha elimu, tufanane katika kiwango cha uchumi. Kanisa linaweza kuwa na watu wenye uchumi tofauti, wengine wa chini, wengine wa kati, wengine wa juu, lakini wote kwa pamoja tunaweza kupendana kama ndugu, tukashikamana na tukashirikiana. Kumekuwa na changamoto kubwa leo hata kwenye makanisa mengi, watumishi wenzetu, watu wenye fedha na uwezo ndo wanakuwa rafiki wa mchungaji, wasiokuwa na kitu wanawapotezea. Yaani uwezo unatengeneza daraja lenye kuwatenga watu. Tunaweza kuwa na watu wenye level tofauti tofauti za elimu kanisani, Lakini bado tunapaswa kushikamana na kushirikiana kama familia na kama ndugu katika mwili wa Kristo. Sasa ili kuishi kwa umoja lazima tuwe na akili ya kuweza kuishi pamoja. Tunahitaji akili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuishi na watu kunahitaji akili. Kwa muda wako utaangalia Samueli wa kwanza 25 mstari wa 2 mpaka wa 3. Samueli wa kwanza 25 mstari wa 2 mpaka wa 3, utamuona ndugu mmoja anaitwa Nabali. Huyu ndugu alikuwa na akili ya kutafuta fedha. Alikuwa ni mtu tajiri na mwenye uwezo, lakini alikuwa ana akili ya kuishi na watu kwenye jamii yake. Watu wake walipokwenda kufanya kazi huko nyikani, vijana wa Daudi walimsaidia, wakamwezesha katika mambo mengi. Siku moja Daudi ana uhitaji, akakumbuka kuna mtu Nabali niliwahi kumsaidia, ana uwezo na ana kila anachoweza kunipatia. Alipowatuma vijana wake, Biblia inasema Nabali aliwafukuza na kuambia aondoke. Vijana wake wakamwambia, huyu ndugu aliyewatuma hawa vijana walitusaidia tulipokuwa kule nyikani tukipata shida. Akawaambia pita kule. Alikuwa ana akili ya kutafuta fedha, lakini hakuwa na akili ya kuishi na watu. Nisikilize, kuna sehemu haijalishi umejikusanyia mali kiasi gani, unahitaji mahusiano mazuri na jirani zako, unahitaji mahusiano mazuri na ndugu zako, unahitaji mahusiano mazuri na watu unaowaona wa kawaida kabisa ambao sio wa viwango vya elimu yako. Kuna sehemu katika maisha utawahitaji na watakusaidia. Unahitaji jambo hilo, usisahau. Nisikilize vizuri. Chumvi haina thamani asubuhi tunapokunywa chai, lakini thamani yake huonekana mchana tunapopika chakula. Mtu anaweza asionekane kuwa na thamani kwenye maisha yako leo, lakini ni vyema kutunza mahusiano kwa sababu kuna wakati utamuhitaji na atakusaidia. Unanielewa vizuri? Vijana ambao huwa mna break up kwenye mahusiano, na kutahadharisheni tena, malizaneni vizuri. Mwambie mwenzako malizaneni vizuri. Mwambie tena malizaneni vizuri. Kumekuwa na changamoto kubwa sana. Mabinti wana majeraha, vijana makanisani wana majeraha. Kwa nini? Mahusiano yanaisha kama vita ya tatu ya dunia. Uwe unakumbuka ya kwamba unahitaji kutengeneza mahusiano mazuri yatakayokusaidia kwa siku za mbeleni. Unahitaji akili ya kutengeneza mahusiano mazuri na watu kwenye jamii yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuishi na watu kunahitaji akili. Na ndio maana hata ukiangalia hapo utaandika Petro wa kwanza 3:7. Biblia inasema enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Kuishi na watu kunahitaji akili, akili ya mahusiano, akili ya namna ya kuishi. Usiwadharau watu na kuwapotezea kwa sababu umewazidi kwenye eneo fulani kwenye maisha. Wakati mwingine huwa na shauri tu, hata kama una gari na unapita karibu na nyumbani kwako, kama majirani wako wapo, jifunze kushusha vioo, wasalimie. Na kukumbusha tena, wasalimie. Aliwahi kusema mtu mmoja ya kwamba maisha yako ni yako, ila msiba wako ni wetu. Usisahau hilo. Mwambie jirani yako, maisha yako ni yako, ila msiba wako ni wetu. Ishi na sisi vizuri. Ni jambo la msingi, ni jambo la muhimu. Utaangalia kwenye kitabu pia cha Waamuzi 11 mstari wa 2 mpaka wa 3 na mstari wa 6. Waamuzi 11 mstari wa 2 mpaka wa 3 na mstari wa 6. Biblia inasema mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Mstari wa 6, wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Kuna wakati Yefta alifukuzwa miongoni mwa ndugu zao, alinyimwa urithi kwa watu wake.
Wakati fulani akiwa anaishi mbali na ndugu zake, walivamiwa. Watu wa Amoni walikuja kufanya vita nao. Biblia inasema wakakumbuka, wakasema Yefta tuliyemfukuza ni mtu shujaa. Wakaenda kwenda kumnyenyekea na kumuomba arudi ili akawaokoe kwenye shida iliyotokea. Walimfukuza, lakini baadaye walimtafuta. Nimekuwa nawaambia mara nyingi hapa, mtu wa Mungu hatupwi, na ukimtupa usimtupe mbali sana, maana itakugharimu kumtafuta. Umenisikia nilichosema eh? Jifanye mbishi, kawaulize ndugu zake na Yusufu watakwambia. Walimpotezea na kumtesa na kumuuza utumwani, lakini siku moja njaa ilipowakamata, yeye waliokusudia kumuua ndiye ambaye alikuwa wokovu wao. Mwambie mwenzako, bado hujanijua vizuri. Na nimekuwa nasisitiza sana hapa, unaweza kumuona mtu ni Daudi mchunga kondoo, lakini Mungu anamuona ni mfalme baada ya Sauli. Usisahau, mabinti zangu nawasisitiza kama baba, unapokuwa unataka kumkubali mtu, usiangalie tu ana kazi gani, anapata pesa kiasi gani, amesoma elimu kiasi gani. Kuna mambo ya msingi ya kutazama. Kama ana shughuli ya kufanya, huyo anafaa. Kama ameokoka, Yesu ni Bwana wa Mwokozi wake, huyo anafaa. Mali na pesa vinatafutwa. Mtu anaweza kuonekana maskini na fukara leo asiyekuwa na kitu, miaka michache inayokuja utaona aibu ukikutana naye. Ni swala la muda tu. Mwambie mwenzako ni swala la muda tu. Bwana asifiwe. Lakini unahitaji aina nyingine ya tano ya akili. Ya sita, right? Aina ya sita ya akili inaitwa akili ya ubunifu. Akili ya ubunifu. Unahitaji ufahamu na maarifa yatakayokusaidia kuwa creative katika mambo mbalimbali ili uweze kuendana na mabadiliko na ushindani katika ulimwengu. Bwana asifiwe. Utaangalia kwenye Kutoka 35 mstari wa 30 mpaka wa 35. Kutoka 35 mstari wa 30 mpaka wa 35. Utaona hapo mtu mmoja anaitwa Bezaleli na Oholiabu. Mungu anamwambia Musa ya kwamba watu hawa nimewajaza akili za moyoni. Mstari wa 35, amewajaza akili za moyoni ili watumike katika kazi za kila aina ya mwenye kuchora mawe na kazi ya werevu na mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na kitani nzuri na mwenye kufuma nguo ya hao wafanyao kazi yote na yeye mwenye kuvumbua kazi za werevu. Unahitaji akili ya ubunifu. Nisikilize, biashara zinahitaji ubunifu ili uweze kushindana katika soko na kupata wateja. Ukipungukiwa ufahamu wenye kukusaidia kuwa mbunifu, umepotea. Umepotea. Kuna watu hawana mitaji mikubwa, kilichowabeba na kuwafikisha walipofika ni creativity tu. Unahitaji akili ya ubunifu, unahitaji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaelewana pamoja eh? Aina nyingine ya sita ambayo tutamalizia kwa siku ya leo, wakati mwingine Bwana akitupa nafasi tutaendelea. Unahitaji ya saba eh? Ya saba eh? Inaitwa akili ya uongozi. Akili ya uongozi. Nisikilize vizuri. Kuongoza maisha yako na kuweza kuyaongoza maisha ya watu wengine, unahitaji akili ya uongozi itakayokusaidia kufanikisha malengo ya watu wengine waliokuamini kama kiongozi utakapopata nafasi hiyo, lakini pia itakusaidia kukamilisha malengo na makusudio ulionayo kama mtu binafsi kwenye maisha yako. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Angalia Kumbukumbu la Torati 1 mstari wa 13. Kumbukumbu la Torati 1:13 inasema, jitwalie watu wenye akili na ufahamu, watu wanaojulikana kwa kadiri ya kabila zenu, nami nitawafanya wawe vichwa juu yenu. Mungu alipokuwa anatafuta viongozi, anatafuta viongozi wenye akili.
Ni jambo la hatari kuwa mtu mwenye akili na kuongoza na kiongozi asiye na akili. Utapata tabu sana. Utapata tabu sana. Itakutesa. Mungu anachagua viongozi wa kuwaongoza watu, lakini sifa anasema jichagulieni watu wenye akili. Na akili ya uongozi inaweza kujengwa na kuimarishwa kwa kuendelea kujifunza na kupata uzoefu wa kila siku. Kiongozi asiyetoa nafasi ya kujifunza ni kiongozi anayezuia hatua zake katika kuyaelekea mafanikio. Kila wakati unapoacha kujifunza ili kukuza uwezo wako wa kuyaongoza maisha yako, unaanza kudumaa, na kuna eneo kwenye maisha hautaweza kujiongoza na hautaweza kuongoza watu wengine. Ni hatari sana kuwa kiongozi ama kuwa na kiongozi aliyepungukiwa akili. Tatizo. Angalia Mithali 28 na mstari wa 16 tunapomalizia. Mithali 28:16, Biblia inasema mkuu aliyepungukiwa na akili, sema aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana. Biblia inasema tu kiongozi aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana, bali achukiaye kutamani ataongeza siku zake. Kuwa na kiongozi usiye na akili utawaonea watu, utawatesa walio chini yako. Utakapoona wanaanza kufanikiwa utapata shida. Utaanza kuzuia safari zao za kwenda kwenye kazi. Utaanza kuzuia wasipewe nafasi za kwenda kujiendeleza, kwa sababu unaanza kuona maendeleo yao ni hatari kwenye nafasi yako. Unanielewa sijui? Mnaweza msielewe mambo haya sasa hivi. Mkianza kupewa nafasi na kuingia makazini, ndipo utaanza kujua figisu zilizopo kwenye maeneo ya uongozi. Kiongozi aliyepungukiwa na akili huwaonea watu. Unahitaji ufahamu, unahitaji maarifa, unahitaji akili. Naomba tusimame. Tumejifunza tu kwa sehemu baadhi ya akili ambazo Mungu anaziachilia. Na Biblia inasema kule mwanzo tulipoona ya kwamba Mungu atakupa akili katika mambo yote. Ni maeneo muhimu sana haya ambayo unayahitaji. Natamani tunapokwenda kuomba wakati huu na kuimba wimbo huu wa kuabudu, mwambie Bwana, nijalie akili kwenye maeneo haya, nijalie akili kwenye eneo hili, nijalie akili. Nimebaki kwenye eneo moja tu la akili ya darasani, maeneo mengine nimepungukiwa na akili. Roho Mtakatifu nijalie neema, nijalie ufahamu. Weka shauku ya kusoma na kujifunza. Weka shauku ya kutafuta kujiendeleza katika maeneo hayo, kwa sababu ufahamu katika maeneo hayo umebeba hatima ya maisha yako. Yesu, nakuamini, nakuamini milele. Yesu, nakuamini, nakuamini milele. Bwana Yesu. Mwambie Bwana nakuamini,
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 nakuamini milele.
Kiri tena kwa maneno yako ya kwamba Yesu nakuamini. Mwambie Bwana nakuamini kwenye kunipa akili njema. Nakuamini kwenye kunisaidia maisha yangu. Nakuamini Bwana Yesu, nakuamini. Yesu nakuamini. Nakuamini sana. Nakuamini milele. Bwana Yesu nakupenda.
Nakupenda Bwana Yesu, nakupenda Mwokozi wangu, nakupenda, nakupenda milele. Bwana Yesu nakuhitaji, Mwokozi wangu nakuhitaji, nakuhitaji Bwana wangu, nakuhitaji Bwana wangu. Bwana Yesu unaweza, Mwokozi wangu unaweza. Hakuna jambo linakushinda Bwana, unaweza. Kuponya akili na fahamu unaweza, ndiyo. Bwana Yesu unaweza, Mwokozi wangu unaweza, unaweza Bwana, unaweza. Hebu kila mmoja omba, mwambie Bwana, nimejua kumbe ninahitaji akili kwenye maeneo mengi, kumbe ninahitaji akili kwenye maeneo tofauti. Basi fungua fahamu zangu, basi fungua fikra zangu, nipe kulielewa neno lako, nipe kukujua zaidi. Ninahitaji akili, akili za kutafuta fedha, ninahitaji akili, akili za kuishi na watu kwenye jamii yangu, ninahitaji akili, akili za uongozi, ninahitaji akili, akili za namna mbalimbali, ninahitaji akili, akili za kuelewa masomo, ninahitaji akili, kila aina ya akili ambayo unahitaji kwenye maisha yako, Yesu aweza kukujalia. Repo shatarabaseke rikabosheterebo sakariamo. Mungu mwenye nguvu na uweza, ninawaombea watu wako, ninawaombea watu wako, ninawaombea watu wako. Bwana, fungua fahamu zao, Bwana, fungua fahamu zao. Wewe ambaye umesema kwenye Timotheo sura ya 2, Bwana, Timotheo 2 sura ya 2 mstari wa 7, ya kwamba Bwana utatupa akili katika mambo yote. Tumegundua ya kwamba kuna maeneo tumeshindwa, tumegundua ya kwamba kuna maeneo tumekwama, tumefikiri ni shetani, kumbe kupungukiwa na akili imekuwa ni sababu yenye kutuzuia, imefungua mlango wa kushindwa. Tumekuwa tukikazana kwenye maombi, tukipiga nguvu za giza, tukipiga madhabahu za adui, kumbe kuna eneo tumepungukiwa tu maarifa, kwa sababu neno lako linasema yote huelekea wao wapatao maarifa, yote huelekea kwao walio na maarifa. Tujalie basi, weka bidii ndani yetu, bidii ya kujifunza neno, bidii ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu hatima ya maisha yetu. Ninafungua uelewa, ninafungua ufahamu, fahamu za watu hawa, ninafungua ufahamu, ninafungua ufahamu, kila uzito kwenye fahamu zao, kila uzito kwenye fahamu zao, ninapiga uzito huo, ninapiga uzito huo katika jina la Yesu. Ninaachilia ufahamu, ninaachilia uelewa, ninaachilia shauku, shauku ya kujifunza, shauku ya kusoma, shauku ya kutafuta maarifa. Roho Mtakatifu ndani yao, achilia shauku Bwana, kuza shauku yao, achilia shauku ndani yao katika jina la Yesu. Raka yeterebobobo satarabaye rikoriantarabashaka. Bwana wangu na Mungu wangu, endelea kuomba, usinyamaze. Unahitaji akili zaidi, unahitaji akili zaidi. Maeneo mengi kwenye maisha yako shetani hawezi kukushinda kiwepesi ikiwa una akili na ufahamu. Unahitaji akili ya kukusaidia. Akili ya darasani pekee haitoshi. Kuna maeneo mengi kwenye maisha unahitaji msaada wa Mungu akusaidie. Endelea kuomba, mtu wa Mungu, mwambie Bwana nisaidie, nipe hekima na ufahamu, nipe shauku ya kujifunza zaidi. Mwambie kuna maeneo mengi ambayo kwenye maisha yangu sijajua. Wengine mnapita kwenye maeneo ya mahusiano, kila wakati unapojaribu mahusiano hayaendi, unashangaa tu vitu vinaharibika. Kumbe wakati mwingine ni kwa sababu umepungukiwa ufahamu, ni kwa sababu umepungukiwa akili yenye kukusaidia kwenye eneo hilo. Wengine wakati mwingine mpo katika biashara, unajaribu kufanya, unajaribu biashara hii inakwama, unajaribu biashara nyingine inakwama, Unafikiri ni shetani anakuzuia, kumbe umepungukiwa ufahamu na maarifa tu ya namna ya kuweza kuendesha biashara hizo. Wengine kazini mnapitia kwenye mazingira magumu, mazingira ya kupigwa vita, mazingira ya kutishiwa kufukuzwa kazi, mazingira ya hatari. Unahitaji ufahamu wewe, unahitaji akili ya kimungu ya kukusaidia. Oh, mwambie Bwana, yamkini una utumishi ndani yako, kuna mahali unatamani kufika lakini hauoni utafikaje. Unapojaribu unakwama. Mwambie Bwana, nipe akili, nipe ufahamu na maarifa yenye kunisaidia, yenye kuniwezesha. Endelea kuomba, mtu wa Mungu, usinyamaze. Yesu nakuamini, nakuamini, oh, nakuamini milele. Bwana Yesu nakuamini, Mwokozi wangu nakuamini, nakuamini sana Bwana, nakuamini sana Yesu nakupenda, Mwokozi wangu nakupenda, Yesu wangu nakupenda, nakupenda. Shangilie Bwana kwa makofi. Hayatoshi, hayatoshi makofi hayo kwa ajili ya mwanaume Yesu. Pigie tena Bwana makofi. Nisaidie kushika moyo wako na kwa mkono wako mwingine ukiwa umeshika kichwa chako. Shika moyo wako na mkono mwingine ukiwa umeshika kichwa chako. Kiri maneno haya: Roho wa Mungu, niko mbele zako. Moyo wangu u wazi sana mbele zako. Nimetambua na nimejua ya kwamba akili ni zana ambayo umekusudia isababishe manufaa kwenye maisha yangu. Ni zana inayoleta wepesi kwenye kusudi lako katika maisha yangu. E Bwana Yesu, wewe uliyeahidi kwenye neno lako ya kwamba utanipa akili njema katika mambo yote, ninaomba sasa nijaze akili njema ndani yangu, kila eneo la maisha yangu nijaze akili njema ndani yangu. Weka shauku ndani yangu ya kujifunza na kutafuta maarifa yatakayoachilia akili njema kwenye maisha yangu. Kuanzia leo nitatembea katika nguvu ya ufahamu na maarifa. Kila eneo ambalo shetani aliyaweza maisha yangu kwa sababu ya kutokujua, kuanzia leo kupitia maarifa nitakayojifunza hata niweza tena kwenye maisha yangu. Ninaachilia wepesi kwenye fikra zangu, ninaachilia wepesi kwenye mawazo yangu, ninaondoa uzito kwenye moyo wangu wa kutokuelewa neno la Mungu kwenye maisha yangu. Kila uzito ndani yangu toka kwa Kwa jina la Yesu. Kila uzito moyoni mwangu toka kwa jina la Yesu. Kila uzito kwenye fahamu zangu toka kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa wepesi na uelewa uliouachilia ndani yangu kuanzia sasa. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Amen. Mshangilie Bwana. Mungu amekujalia wepesi na uwezo wa kuelewa. Bwana ameachilia ufahamu ndani yako. Mungu akujalie kila unaposoma neno lake, akaachilie mafunuo yatakayokupa kuelewa, akaachilie akili njema. Bwana akakupe wepesi wa akili. Bwana akakupe wepesi wa ufahamu katika kila eneo la maisha yako, ukafanikiwe, ukaongezeke na kustawi sana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu mzee wa kanisa.